Lakini kwa huku mawaziri wengine wote wa bunge wanapita ile nani VIP ndogo. CDF pale. IGP pale.
Ah, CDF ataishia.
Elewa? VIP ambayo inapitia VIP ndogo. Mizigo yao inapita kwenye skrini.
Ah, mizigo hata ya nani inapita kwenye screen.
Elewa? Kwa sababu si maduka hata wewe. CDF hata price. Sasa kule wale waheshimiwa ndio haishikiwi.
Morning guys, kama kawaida tutakuwa tunaongea kwa kutumia SMS pembeni. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu wote ambaye anataka kuandika kitu atatumia hiyo message hapo chini. Ukituma message mimi nitakuwa naziona hapa. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tutakuwa tunakwenda nao. Nasubiri watu mpaka sasa hivi kuna watu 9. Tunaona watu leo wavivu kidogo. Hebu jaribu kuitana itana huko ili tuwe wengi kidogo, angalau watu 20 hivi tupate kuanza.
Ikifika saa 9:11 tutaanza. Yeah, saa 9 na dakika, saa 9:15, 9:15 tutaanza. Yes. Hapana, sauti nimezifunga watu wasinanii, wasitokee kelele, kwa sababu kuna wengine background zao huko wako kwenye madisco, wako kwenye wapi, kwa hiyo unakuona inakuwa kama hatufahamiani. Kwa hiyo zote nimeweka mute. Yaani hapa sauti ambayo mtakuwa mnasikia ni ya kwangu tu. Kwa hiyo kama nyote mnanisikia vizuri, andika yes. Andika yes, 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 yes. Kama mnanisikia vizuri, andika yes. Hapo safi sana. Safi. Very good. Alright, tumebakisha dakika moja tuanze. Tumebakisha dakika moja tuanze. Okay, nafikiri sasa hivi tunaweza tukaanza. Sawa? Sasa hivi tunaweza tukaanza. Okay, leo darasa la leo tunataka kufahamishana jinsi gani hawa jamaa zetu hawa market makers wanavyofanya kazi. I want to show you zile traps ambazo wao wanazitumia kwa trap traders wengine. Mara nyingi sana Nini kidogo, kuna mtoto anaweka kelele hapo, naomba tulee sasa. Karibuni sana. Usirudi naye mpaka anyamaze. Okay, ilikuwa tunapisha zogo la watoto. Okay, tafrani inakuwa. Okay, sasa nataka kuzungumza ni jinsi gani market makers wanapofanya kazi katika kuwatia adabu retail traders, na mara nyingi sana wanakuwa wanatumia breakout setup kwa ajili ya kuchukua pesa za watu. Sasa leo nimekuwekeeni chart hii hapa ambayo iko katika historical time, iko siku za nyuma. Sawa, hii ni 1 hour chart na nitakuonyesheni typical setup ambazo wao wanazitumia kwa ajili ya kuwatrap watu. Sawa. Kawaida unapokuwa na chart kama hii, hii chart iko katika consolidation kwa sababu hawa market makers sana wanakuwa wanapenda kuplay katika consolidation. Hapa tukiangalia consolidation area, yani wake ionekane vizuri hii chart hapa. Ya, hapa nafikiri chart inaonekana uzuri. Kwa hiyo kinachofanyika market inapokuwa iko katika format kama hii ya consolidation, yani inatengeneza higher highs and higher low, inakuwa ina respect certain areas, yani inakuwa haivuki range fulani, na range baina ya this high and this low. Hiyo hapo ambayo nimeimark hapa, umeona eh? Katika ranging market kama hii, katika ranging market kama hii ndipo market makers wanapopenda kuingia na kuweka mitego yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ngoja nikuchoreeni hapa zigzag muone market inapokwenda na expectations za traders, retail traders jinsi gani wanapokuwa wanaingia katika kufanya trade. Wengine kina Bolinga wanapenda sana kufanya scalping trade. Scalping inafanyika katika mazingira kama haya hapa ya ranging market. Just a second. Yes, nitakuonyesheni jinsi gani inapokwenda hii wave hapa. Nataka hii ya wave tano ya. Unaona imeanza hapa, ikatoka hapa, ikaja hapa, okay, imerespect soko, ikaja tena hapa, imerespect support, ikaja hapa, ukaona kwamba haikumaliza. Lakini mara nyingi kama haikufika huku juu level hii itakuwa ni itahesabiwa kwamba imefika labda katikati ya range ya support. Kwa hiyo the market is moving like this, yani imeanzia hapa ikaja mpaka hapa, alafu ikaenda hapa. Kwa hiyo hapa ime create range. This green area ambayo mnaiona hii ni range. Kuna high ya 149 43.8, price unaangalia kwa huku pembeni 149 43.8. Ukiweka hichi kimstari chako katika trading view ndio utaona, na ina range kwenye low ya 147 82.6. Kwa hiyo retail traders wanapoona kwamba market ina move kama hivi, wanakuwa na expectation ya kufanya breakout trade. Breakout trade ni kitu gani? Breakout trade ni pale ambapo hii market ita move out ya hii zone. Sawa? Breakout inatokea pale ambapo market ita move out ya hii zone. Nafahamiana vizuri? Ama inaweza ika move ika break hii zone ikaenda juu huku, au inaweza ika move ika break zone ikaenda chini. Let me show, ngoja nikuchoreni mshale hapa, arrow. Yeah, arrow hii hapa inaweza ikaja ika break out ikaenda zake juu huku, au inaweza ika break out ikaenda zake chini. Nafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo katika hali kama hii kunakuwa na accumulation of orders, yani stop loss orders ama juu au chini. Kuna watu wanakuwa wanaweka pending orders juu ya range au chini ya range kwa kutegemea kwamba kutakuwa na breakout.
An ideal setup katika situation kama hii, ideal setup katika situation kama hii itakuwa ni kuweka stop, yani let's say stop loss orders zitakuwa zinakaa juu kidogo ya hii range, yani katika area hii hapa. Let me draw it, ngoja nikuchoreni hapa. Stop loss orders zitakuwa zinakaa katika area hii hapa ambayo ni juu kidogo ya range. Nitaweka kwa rangi nyekundu ili ionekane kwamba ni stop loss order. Yeah. Hii itakuwa ni stop loss order. Halafu vile vile stop loss order nyingine itakaa kwa upande wa chini, kwa sababu watu hawana uhakika whether the market will go up or down. Mbona inataka kumcheza? Wait. Anyway, nataka ku drag hii nipeleke chini, lakini inakataa. Let's forget about this. Acha tulifute, alafu nitaweka lingine huku chini. Okay, na stop loss order nyingine zitakaa huku chini, just below ya hii range. Mpaka hapo tumeshafahamiana. Ambao wanaweka stop loss order za huku juu ni wale ambao wanategemea kwamba market itakwenda chini, sawa? Stop loss order unaweka juu pale ambapo unategemea kwamba market ita sell, na stop loss order yako utaiweka chini ya hii range kwa wale ambao wanategemea kwamba market ita bought. Nafahamiana vizuri? Okay. Let me mark it vizuri, tuiandike hapa. Hii hapa tutaandika stop loss orders accumulation for sell. Yes, stop loss orders accumulation for sell, herufi ndogo wacha tuziongeze kubwa kidogo, tuweke namba 20 hapo. Safi, hizo hapo. Alafu na huku chini tutaweka stop loss orders accumulation for buy. Alright. Kwanza mpaka hapo picha mmeshaipata nyote. Kama mmeipata hii picha vizuri, andika yes kabla sijaendelea kukuonyesheni what's gonna happen. Tunakwenda vizuri, mnanisikia? Andikeni yes. Yeah, nahitaji response. Andika yes. Okay, good. Aha. Okay. Sawa. Okay, very good. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kusell, kwa mfano soko linapokuwa liko hapa, liko katika resistance line hii hapa, resistance line linakwenda chini, ina maana stop loss order utaiweka juu hapa, sawa? Na kwa wale ambao watakuja kubuy hapa, let's say turudi nyuma. Let me take it theoretically, nikuonyesheni kabisa jinsi gani ina move hii. Yeah. Yani kuonyesheni kidogo, yani tutaenda taratibu kabisa muifahamu. Yes. Imeanza hapa, hapo ndipo ilipoanzia. Tumefahamiana vizuri. Imeanza katika level hii hapa. Ina maana kama iko kwenye support, hii ni support. This is a support. What's gonna happen ni kwamba kitakachofanyika hapa, wengi sana wataweka buy orders eneo hili hapa, hili milioni hili nalitia alama ya njano. Yes, wengi wataweka buy orders hapo, na stop loss order itakuwa just below ya hii support area ambayo ni hii range ambayo tumeitengeneza baada ya kuona kwamba kuna reversal candlestick hapa na kuna reversal candlestick huku, tukaona kwamba tayari imeshafanya. Kwa hiyo utachora ili kuweza kujua kwamba hii ndio range ambayo uta expect the price will be playing about in the future, au consolidation ambayo price itakuwa ina play. Kwa hiyo hapa tukisha ku place buy order, market kama tunavyoona tumepredict itakwenda juu, imekwenda juu. Ufahamiana eh? Imekwenda juu, yes.
Mpaka imefika level hii hapa. Hapa tume take profit. Sawa? Kwa tukifika hapa, kwa nini tume take profit hapa? Tume take profit hapa kwa sababu hii level hii ndiyo resistance ya hii range ambayo market ina move. Umefahamiana eh? Hii ndiyo resistance level ya range ya hii market ambayo ina move. Tutaitia alama ya yellow hapa tena ili yes. Kwa hiyo expectation ni kwamba traders wakifika hapa they will sell, na watakapo sell wataweka stop loss order zao huku juu. Umefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo mpaka hapa sasa ndo nataka kufahamisheni kwa nini market makers hawaingii huku, hawaingii kuingia kwenye hii selling trade, lakini wao wanakwenda kutrigger hizi stop loss order. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu market makers wana spend billions of million, yani billions of dollars kwa ku place hizo order zao, wana place for billions of dollars. Kwa hiyo ili waweze ku cash out hizo pesa ambazo wana invest, they have to be a huge accumulation of liquidity au stop loss orders ambazo zimekaa huku, na mara nyingi sana watu wengi sana ndo wanakuwa wana expect. Kwa hiyo retail traders wanakuwa na set stop loss order kwenye mstari huu hapa. Kwa hiyo hawa jamaa, what they will do, they will manipulate the market to move up ili ku trigger hizo stop loss order zao. Yaani nyinyi mna sell, wao wana buy. Ina maana watakapo trigger they will take your money. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo eh? Kama tumefahamiana, andika yes, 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 yes. Andika yes, tuendelee. Andika yes, tuendelee. Okay, safi safi sana. Kwa hiyo hawatofanya on the first or second retracement, hawatofanya hivyo, watasubiri kwanza ichanganye, kwa sababu hizi accumulations zinatakiwa ziwe nyingi, kwa vile jamaa wana place billions of dollars worth of buying or selling orders. Nafahamiana vizuri hapo eh? Kuna mtu kaika video hapa. Mkiingia msifungue video, mkiingia msifungue video, kila mtu video yake awe anaifunga. Okay, kwa hiyo hii process itaendelea hapa, watu watasell, itakwenda vizuri tu in the future. Hapo tuna move kwenye in the future, itasell, utaiona hapo itasell mpaka itafika kwenye support level. Hapa sasa imefika kwenye support level. Kwa hiyo movement ikishaenda mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, hapa ndio market makers wanapokuwa interested, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna accumulation of orders ama juu au chini ya hii range. Ikifika hii move number 3, ujue kwamba this area ni susceptible to manipulation ya hawa jamaa ambao tunawaita market makers. Tunafahamiana, ikienda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani kukuwa na touch mbili mpaka tatu, basi ujue kwamba touch ya nne lazima ita break out. Hiyo ndio principle ya market ilivyo, na ndivyo jamaa wanavyocheza huu mchezo. So itaendelea hii na accumulation zitaendelea juu au chini. Watu wengine watabuy hapa, watakwenda juu, unaona. Lakini sasa kama nilivyokuambia, inaweza ikawa touch ya kwanza, touch ya pili, baina ya touch ya pili na ya tatu ndipo hawa jamaa wanapoingia kumanipulate. Sasa angalia what happened hapa, angalia kitu ambacho kimetokezea. Narudi nyuma hapa, sisi expectation yetu ni kwamba tuna buy, sawa? Expectation yetu ni nini? Kwamba tuna buy. Kwa hiyo tumeweka stop loss order zetu huku chini, and these guys are so clever. Kwanza watamanipulate soko liende juu, yani watakuachieni nyinyi mnunue. Nyinyi retail trader mtatumia vipesa vyenu, mtalipandisha hili soko, mtalipandisha, mtalipandisha. Wakisha kufika level hii, wao wanajua level hii hapa kwenye namba 4, wanajua kabisa kwamba aha, hapa sisi tayari tuna enough liquidity ya kutumia hizi pesa zetu ambazo tunataka kusell. So they will sell on your face, on your buying. They will sell on your buying. This is what they will do. Kwa hiyo utaona soko ghafla limegeuka, yaani unakuta kwamba mwanzo soko linakwenda upande wako, lakini ghafla kabla halijafika kwenye take profit linageuka, linageuka, linakuja zake chini huko, out of the range, kitu kina break out. Unaona kitu kilichofanyika? Angalieni, angalieni manipulation. Yani hapa nataka kila mtu aweko makini sana, kwa sababu huu ndio mchezo atakapocheza. Move ya kwanza, First move ambayo wataifanya ni hii hapa. Watakuachieni muende juu, mtachora mstari mwekundu hapa, mtachora arrow nyekundu. They will let you go to this level hapa, kwa sababu wao wanachotaka ni kuhakikisha kwamba liquidity inatosheleza kwa wao kutumia mabilioni yao. Hapa kuna baadhi ya retail traders wata jump in kwa sababu wanaona kwamba ngoma ina buy inakwenda juu, let's buy, let's buy, watu wanazidi kuingia hapa na huku stop loss inazidi kuongezeka. Kwa hiyo there's a lot of money down here and here. Kwa hiyo wao jamaa wakisha kufika hapa, wao ndo wanapo sell sasa, kwa sababu wao hela yao ni kubwa zaidi kuliko yenu, they will sell on your face. Kwa hiyo watakapo sell, what will happen? Market ita change, ita change, itakuja zake chini, sawa? Itakuja tena kwenye support. Ikija kwenye support, kuna watu wengine watakuja kusema kwamba hii ni retest, itakuja ku retest hapa, yani ita retest alafu itakwenda tena juu. Kwa hiyo kuna wengine watabuy, watakuachieni hapo mubuy, mutabuy tena, lakini kuna pesa hapo tayari wameshaingiza, watakuachieni. Kuna watu wengine wakiona kwamba imefika kwenye hii support, yani hapa kwenye number 5, let me mark it again, hapa kwenye number 5 hapo tuko kwenye support. Kwa hiyo retail traders will buy again, kwa sababu wa hiyo wengine wanaita ni retest, they will buy. Utaona kwamba soko linakwenda juu, wanakuachieni, lakini ikisha kufika level fulani, kwa sababu anajua kwamba ikizidi ikienda juu zaidi ya hapa itakula kwao. Kwa hiyo wanaongeza tena pesa ili kupush market izidi kwenda chini. Kwa hiyo wale walionunua hapa na walionunua hapa, walionunua hapa namba 3 na namba 5 wote wako trapped, kwa sababu stop loss order zao ziko hapa chini. Kwa hiyo jamaa wata sell, na angalia kilichotokea, angalia kilichotokea. Candle ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hii candle ya tano tu unakuta tayari hizi stop loss order zote zilizokuweko hapa zote zimeshakuwa triggered. Mmenifahamu vizuri eh? Zote zimeshakuwa triggered, zote zimekuwa triggered mpaka hapa. Hapo pembeni mnaona kabisa, mnaona vizuri hapa. Wakimaliza hapa tu stop loss order zote zimekuwa triggered. Kwa hiyo hawa walioingia kwenye range hii yote hii wote wameshaliwa. Hapa kuna billions worth of US dollars za traders ambazo zimeliwa, walioingia hapa na walioingia hapa, na stop loss order zao wametolewa out of the market. Kwa hiyo utaona breakout hii imetokezea. Hii breakout inapotokezea vile vile kuna retail traders ambao they will sell. Yani kuna watu wakiona tu hapa kuna retest imetokezea out of this range. Ngoja niongeze hii range isogee huku zaidi. Yani kuna wengine out of this range wakiona ime retest hapa, breakout traders watasell. Kuna watu kazi yao ni kutrade breakout traders tu, ukiachia hawa ambao walikuwa trapped. Kwa hiyo watakapo sell wataachiwa waende kwa pips kadhaa, alafu jamaa they will buy again on the sale of these breakout traders. Wale ambao wamesell hapa watabuy, na watakapobuy market utaikuta inakwenda juu kwa spidi ya ajabu sana, na ndio mara nyingi sana market makers wanapofanya move lazima kwanza wata take stop loss orders. Kwa mfano kama huu, utaona hii spike inapotokezea and then there will be another move to the opposite direction, ile original direction ambayo ilikuwa anticipated mwanzo na traders walioingia kwenye namba 3 na namba 5. Tumefahamiana vizuri eh? This is how these people are working. Katika historical data hii ilitokezea tarehe, thank you, thank you. Hii ilitokezea tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka jana, na tukiiweka labda kwa 4 hours utaona kama kuna pin bar. Let's put it in a 4 hour. Yes, tukiweka kwenye 4 hours chart kidogo, niweke vizuri ili muione. Ehe. Munaona candlestick pattern iliyofanyika hapa, mmeiona hii? Hii ni pin bar. Hii pin bar ni mchezo mchafu ambao wanaofanya market makers. Wame take out stop loss orders, alafu vile vile kuna breakout traders ambao waliingia huku, wale ambao walikuwa na expect kwenda huku na wakaweka stop loss orders zao hapa juu, pia wamechukuliwa kwa sababu they bought again. Na hawa jamaa hawafanyi kwa pips nyingi, wao 20, 30, 40 pips wamemaliza, kwa sababu they take back their millions and that's it. Kwa hiyo these guys, this is how they work.
Hii hapa ndiyo scenario ambapo watu waliliwa pesa. Ngoja niichore vizuri hapa muione. Hapa. Hii hapa. Kwa hiyo duara hilo hapo hilo, hapa ndo kulipotokezea hiyo stop loss hunt. Kuna kitu kinaitwa stop loss hunt. Let me write it. Niandike kwa text. Ah, come on. I'm busy now. Stop loss hunt. Okay, that is busy, all right? Stay quiet. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza wakafanya kwa upande wa sell na wakati mwingine wanaweza wakafanya kwa upande wa buy. Ndio maana kuna candlestick pattern katika 4 hours ukiiona ya aina kama hii, ukiona pin bar kama hii, ina maana hii ni confirmation kwamba market will go up, na kama ilivyokwenda ni kwamba jamaa hapa wameshafanya kazi yao. Kwa hiyo traders wote ambao wataingia kwenye level hii baada ya manipulation kufanyika, these are the traders ambao watakwenda ku win trade. Imekwenda a lot of pips up, I think around imekwenda around let's say kutoka hapa 457 pips. Unaona, baada ya jamaa kufanya uharibifu wao, market imekwenda juu kwa 457 pips. This is how these guys are working. Mefahamiana vizuri eh? Kwa mfano kama ile move ya juzi ya GA pia nayo ilikuwa susceptible kwa hawa jamaa, walifanya uchafuzi wao, halafu market ikaenda juu mpaka ikabomoa paa huko. Kwa hiyo kwanza mpaka hapo tumefahamiana vizuri, naomba munijibu, andikeni yes kama tumefahamu vizuri hapo, tuendelee. Nataka kutumia same chart ni kuonyesheni another ideal scenario ambayo jamaa wanaitumia. Same chart, ndio safi. Natafuta range nyingine ambayo imekuwa established hapa. Yes, hiyo hapa. Kwa tutafute range nyingine ambayo ni nzuri. Yeah. Hello. Let me find that area of manipulation again. Oh yeah, kuna range hii hapa hii. Yeah, kuna range hii hapa hii. Ngoja ni mark hapa. Tuanzie hapa. Hii hapa. That. Let me check your message. Okay. Watu wamefahamu vizuri sana. Jamaa anasema bullish candles hazionekani vizuri sana. Nafikiri itakuwa internet yako haiko vizuri huko. Kwa sababu bullish candle ni nyeusi. Ni nyeupe na bearish candle ni nyeusi. Kwa hiyo huko itakuwa network yako bila shaka itakuwa na matatizo. Okay? All right. Okay, sasa kwanza nakuombeni kwa sababu we have like 2 minutes. Kwanza tokeni nyote. Tokeni nyote, alafu ingieni tena. Yani na close session number 1, tutoke sote, alafu let's get back again kwa kutumia the same link. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo tutoke alafu tuingie tena.